Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio niweze kukumegea mengine ambayo yameweza kujiri. Kipindi ambapo mgomo wa madaktari umeweza kuingia siku ya 8 kote nchini. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha anahitajika kuweza kuresign kutoka kwa kazi yake kwa sababu ameshindwa kutatua matatizo ambayo yameweza kufanya madaktari kote nchini kuweza kuandamana, ambapo wagonjwa wapo hatarini kwa sababu hamna yule ambaye anawapima na kuweza kuwapea madawa na kuwapea dawa, yaani tembe, pamoja na kuwadunga sindano. Karibu ili niweze kukupasha mengine tena zaidi, lakini kabla ya hapo wacha nikufahamishe hili kwa kiduchu. Mpenzi mtazamaji, tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tunaendelea kumjengea Mama Monica nyumba yake. Mama Monica, jinsi ambavyo nimekuwa nikikwambia, ni mama ambaye ni single mother, ni mgonjwa pamoja yuko na watoto 4 ambao wanaishi kwa hii cube. Tayari mtazamaji wangu tumekwisha nunua vitu kadhaa na tumeweza kukosa mabati na vitu vingine. Ikiwa mtazamaji wangu umeweza kuguzwa na historia yake Mama Monica ambayo nitaenda kukuwekea, tafadhali nambari nitaicheza hapa ili uweze kutoa chako kidogo. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica, na mtazamaji wangu utaenda kuguzwa uweze kuchangia chako kidogo ili angalau tuweze kumtoa Mama Monica kwa hii cube ambayo anaishi. Tayari nimekuambia kwamba tumeanza nyumba jinsi ambavyo umeweza kuiona hapo, lakini hatuna materials zote. Kuna wale ambao walikuwa wanahitaji tuingie ground alafu waweze kuamini watume. Nambari nitaiweka hapo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamtoa Mama Monica kwa hii cube angalau aweze kukaa kwa nyumba yake kubwa. Karibu tuweze kusonga mbele. Kipindi ambapo madaktari wanaendelea na mgomo wao, ambapo sasa hivi ni siku ya 8 tangia walipoweza kugoma, ambapo madaktari hawa wanataka nyongeza ya mishahara yao. Kuna marupurupu CBA ambayo waliweza kukubaliana 2017 kwamba kila mwaka watakuwa wanaongezwa. Serikali hii tangia ilipoweza kuingia mamlakani Haijaweza kutimiza yale makubaliano ya mwaka 2017. Hivyo basi wanataka nyongeza ya mishahara yao pamoja na wanataka wale interns waweze kuajiriwa. Na kipindi ambapo serikali hii ya Mheshimiwa Ruto haijaweza kufanya hivyo, Susan Nakhumicha, waziri wa afya, anahitajika kuweza kuresign kwa sababu ameweza kuhatarisha maisha ya wagonjwa kule hospitalini, kwa sababu alikuwa na wakati tangia madaktari walipoweza kutoa ilani kwamba watagoma, lakini hakuweza kufanya jambo lolote. Wakiongozwa naye kiongozi wa wachache kule bungeni Bwana Opiyo Wandayi kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wameweza kumtaka Susan Nakhumicha, waziri wa afya, kuweza kujiuzulu mara moja kwa sababu wameshindwa kutatua matatizo ya madaktari ambao wameweza kuweka vifaa vyao vya uchapaji kazi chini na wakaamua kugoma. Viongozi hao wa Azimio wameweza kudai kwamba Bi Nakhumicha anaonekana kwamba hana uwezo wa kuweza kuendesha Wizara ya Afya kwa sababu ameweza kukosa kusihi Wizara ya Fedha ambayo inaongozwa naye Njuguna Ndung'u kuweza kuachilia pesa ili awalipe madaktari jinsi ambavyo walikuwa wameafikiana makubaliano ya mwaka 2017. Susan Nakhumicha inasemekana kwamba ameweza kuenda kinyume na court orders ambazo ziliweza kusema kwamba madaktari wanapaswa kulipwa pesa zao. In short, hii serikali ni serikali ambayo haisikilizi maamuzi kutoka mahakamani. Mahakama iliweza kuamua kwamba madaktari waweze kupewa pesa zao nyongeza, pamoja na wale interns waweze kuajiriwa. Lakini sote tunajua kwamba kutoka mkubwa wao William Ruto mpaka mawaziri hawaheshimu kitu ambacho kinaitwa court orders. Hata hivyo, Susan Nakhumicha ambaye ni waziri wa afya, baada ya kukaa pressured aweze kujiuzulu, amesema kwamba hatang'atuka kutoka kwa uongozi wake. Akizungumza na kituo cha KTN siku ya Jumatano usiku, Nakhumicha alisema kwamba hawezi aondoka afisini, bali ataweza kuwafuta madaktari walio kwenye mgomo kazi na kisha aweze kuwaajiri wengine wapya, kwa sababu hawa ambao wako kwenye mgomo wanaonekana kwamba wanamchafulia jina. Na nielewa, madaktari na wao upande mwingine wamesema kwamba hawataacha mgomo wao hadi kipindi ambapo serikali itaajiri madaktari ambao wako kwenye interns na kisha waweze kulipwa nyongeza yao ya mshahara kulingana na jinsi ambavyo madaktari ama wasimamizi wa madaktari waliweza kukubaliana na serikali mnamo mwaka 2017. Kipindi cha mgomo ambao umeweza kuingia siku yake ya 8, Nakhumicha ameweza kuonya madaktari kwamba mgomo wao ni haramu na huenda akawafuta kazi endapo hawataweza kurudi kazini. Mtazamaji wangu, unajua kitu ambacho nimeweza kugundua, hii serikali ya Kenya Kwanza, it wants to use what we call divide and rule. Wamesema eti kwamba tayari wako na 50 interns ambao wako tayari kuweza kuingia kazini, kwa sababu nimeweza kuona kitu kama hicho kikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo Nakhumicha anasema eti kwamba yuko na 50 interns ambao atawaajiri na waweze kuingia kazini. Sasa swali langu ambalo nauliza, hawa 50 interns ndio watafanya kazi kote nchini ama hawa 50 interns watafanya kazi Nairobi County peke yake? Kwa sababu mgomo unashuhudiwa kote nchini. They want to use what we call divide and rule, mahala ambapo wanawahonga madaktari wachache waweze kurudi kazini, ndiposa wawafute kazi wale wengine wenye wako kwenye mgomo bila ya kuweza kutimiza matakwa yao. This is the same way nimeweza kuona walimu wakisema kwamba na wao watagoma endapo serikali haitaweza kuachilia pesa za capitation kuelekea kwa mashule, jinsi ambavyo sasa hivi mashule wameweza kueleza eti kwamba mashule yanateseka. Na nielewa. So hii serikali inataka kutumia what we call divide and rule ili waweze kuwafuta wale wengine wenye wako kazi, yani wenye wako mgomo kazi, waweze kuleta watu wachache. Susan Nakhumicha kipindi ambapo alikuwa kwenye mazungumzo na KTN aliweza kusema kwamba atawafuta madaktari kazi. Sasa anasema eti kwamba atawafuta madaktari kazi, huku muungano wa Azimio pamoja na madaktari wakimtaka Susan Nakhumicha aweze kuresign kwa sababu ameweza kushindwa kufanya kazi jinsi ambavyo inahitajika.
Plan, Waziri? What is the plan?
You know, services will be offered.
By who?
That I can assure you. We are going to make all plans possible to ensure that services are offered.
By who, Waziri?
I have told you, we have close to 3,000 doctors who are unemployed.
You want to bring them
Let me tell you, this evening, we will not allow a crisis to happen. I have given instructions to Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. I have given instructions to Kenyatta National Hospital to recruit doctors. And once we recruit, that is it. We are going to recruit.
overnight?
Yes. We have people that even needed to man. And let me tell you, when Kenyatta University Teaching and Referral Hospital went to their database, people who have been wanting to come for locum, doctors, they had over 400 people. And I spoke to the chair, I spoke to the CEO, I said, we cannot afford to have a gap. We have patients in ICU, we have patients in critical care, we have babies in the neonatal units. So can you call people on locum? And they called, and tonight the services are being offered.
Them. And they will face the same predicament that these doctors are facing, is it?
Until we find a lasting solution.
Are you going to victimize the doctors that are currently exercising their right?
They have been ordered by the court to suspend the strike. Choices have consequences, Major.
The ministry has been ordered through a CBA to implement that CBA by the same court.
We have implemented to the extent possible, implementable.
Partially.
So why is it that you don't want us to have the bigger conversation of how do we raise money?
I'm doing it. The reason, and I explained this to you, is because I am seeing a crisis and I'm just wondering how you are getting out of it. So you brought a new angle that now takes me back.
Yes.
You are actually going ahead to put other doctors in the hospitals as these other ones are out.
Would you want to lose your relative because there's no doctor?
I wouldn't want to lose even someone I don't know.
Yes. So we have to put a measure in place. The places have to be manned. There's an ICU. Somebody has to take care of the patients. There's an emergency. Somebody has to take care of the patients. So I cannot sit and say, since the doctors are on the strike, then we sit. No. Even those doctors are human beings.
They can get sick and they'll need people to treat them.
And they will need people to take care of them. So this is a place of rational thinking. They have been called to a negotiating table, and not even by the Minister of Health, by head of public service. And head of public service has brought together all the players, all the stakeholders. Isn't this not the place for them to come and pour out their issues?
What if you recruit, they start working, and you resolve this crisis the way you're saying you're going to resolve it? What happens?
You see, Ken, if you
Mtazamaji wangu, what is your take? Tuweze kuwafuta madaktari kazi kwa sababu wanataka waweze kuongezewa pesa zao pamoja na wale interns waweze kuajiriwa, ama tuwaite hao madaktari kwenye meza tuweze kukubali, yani tuweze kujadiliana. In short, inasema kwamba serikali hii iwafute madaktari kazi kwa sababu wako kwenye mgomo, ama wawaita hao madaktari kwenye meza waweze kujadiliana. Unajua hii serikali inaonekana kwamba imeweza kushindwa kazi kwa sababu hii ni siku ya 8 madaktari wako kwenye mgomo, wananchi wanazidi kuugua pale mahospitalini, wananchi wanazidi kulia pale mahospitalini. Anyway, what is your take? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Tafadhali, kile ambacho nakuomba, ikiwa umeweza kuguzwa na historia yake Mama Monica, nambari iko hapa hivi, mtazamaji wangu, unaweza ukachangia chako kidogo. Mabati hapa na pale tumeweza kukosa mabati pamoja na mambo mengine. Tafadhali, nina imani kwamba Mwenyezi Mungu atafungua njia ili tuweze kumjengea Mama Monica nyumba.